Mimi sijui, unajua. Mimi, mtu wa nje ndo anayekuona wewe ukoje, lakini mimi ni mtu ambaye naishi maisha yangu. Nafikiri Watanzania wengi wameona hicho. Mimi mtu ambaye ni napenda sana mambo yangu yawe private. Lakini kazi yangu utaijua, lakini mambo yangu personal napendaga yabakie kwa personal kwa sababu ndo kila kitu kwangu. Kwa hiyo nafikiri watu wanapenda maisha haba tunaoishi na Grace. Nafikiri, lakini siwezi kuwasemea, mimi siwezi kujua, unajua. Hata mtu anavyokutongoza, wewe ni unajua unaweza kuwa mke mzuri sana. Ba jamani.
Kwa hiyo unakutana kwa watu namna hiyo wanakuambia
Comments zangu, DM yangu inajaa sana.
wacha.
Sana.
Kati ya watu ambao pia wamehudhuria leo iftari ya Shishi, kwa maana kwamba Shishi Food, ni pamoja na Mwasiti dada yetu ambaye pia amekuwa kwenye game kwa muda mrefu.
Wa ila huko kifaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mwasiti, mambo?
Poa sana.
Uko fresh?
Tunasema alhamdulillah, tunakushukuru
Alhamdulillah.
Umekuwa kimya sana dada yangu.
sana ustazi wetu, mlezi wetu wa kituo cha Sinza pale, kinaitwaje tena samani?
Mambo yalikuwa mengi mengi kidogo, lakini nafikiri sasa hivi mambo sio mabaya, watu wategemee muziki mzuri soon.
Cha Kuama. Okay.
Shilole ni mdogo wako dada yako?
Shishi nimempita mimi, nafikiri.
Unamzidi?
Nimemzidi kama somo kama moja miwili.
Sudi njoo basi jamani, okay, naomba nimpatie Sudi.
Samani kwenye hili kama litakupendeza pia. Shilole ameolewa mara mbili.
Njoo Sudi.
Wewe mpaka leo si
Unafikiri wewe kuolewa ni fashion?
Nilikuwa sijakuona.
No, mimi nataka kusikia kutoka kwako.
Mimi yani katika watu ambao yani they don't think about it, mimi nafikiri namba moja.
Yes.
Na tusitegemee kabisa kuona ndoa.
Kutoka Korea na mfuko kutoka Shishi tunakupatia kwa ajili ya zawadi ya sikukuu ya Idi.
Naweza nikaolewa na usijue. Wewe unajuaje kama sasa hivi mimi nimeolewa?
Punguza hizo siri za ndani
Inshallah mpelekee
No, unawezekana
Vanessa.
mama watoto mzigo ufike Sudi.
mimi nimeolewa hapa lakini wewe hujui.
Kabisa.
Inawezekana.
Basi wewe utakuwa mtunza siri sana na mmeo.
Asante Sudi. Upo na naomba
Mume wangu si wangu, si wa kwenu. Mimi sijui, unajua. Mimi mtu wa nje ndo anayekuona wewe ukoje, lakini mimi ni mtu ambaye naishi maisha yangu. Nafikiri Watanzania wengi wameona hicho. Mimi mtu ambaye ni napenda sana mambo yangu yawe private. Lakini kazi yangu utaijua, lakini mambo yangu personal napendaga yabakie kwa personal kwa sababu ndo kila kitu kwangu. Kwa hiyo nafikiri watu wanapenda maisha haba tunaoishi na Grace. Nafikiri, lakini siwezi kuwasemea, mimi siwezi kujua, unajua. Hata mtu anavyokutongoza, wewe ni unajua unaweza kuwa mke mzuri sana. Ba jamani.
Kwa hiyo unakutana kwa watu namna hiyo wanakuambia
Comments zangu, DM yangu inajaa sana.
wacha.
Sana sana. Watu wanapenda lifestyle yangu sana, wanaume wanapenda sana. Mimi nataka nikuoe. Jamani, mimi sitaki kuolewa.
Na wengine master hawa
Uzuri sasa nashukuru sana mastaa wa kiume wananiheshimu sana. Kwa sababu nimekuwa ni mtu ambaye naongea nao sana, napiga nao story. Na hata ukiangalia kazi zangu nyingi mimi nafanya sana na mastaa wa kiume. Kwa sababu ni vile ambavyo
pia nimekuona na Ben Pol juzi kati Dodoma.
ya Ben na mimi ni mabalozi wa taifa wa WWF wa mazingira kitaifa. Kwa Afrika Mashariki, kwa huku kwetu ni mimi na Ben Pol. So mimi ni watu ambao mimi niko nao mara kwa mara wanaume kwenye muziki. Yaani wamenizunguka.
ambaye hajapata zawadi aje achukue na mfuko sasa brother.
Mtu ambaye niko naye karibu sana ni Grace Matata.
Jamani, hawa mmeona leo hapa Shishi Food, lakini siku nyingine bado wanahitaji uhitaji wa hali ya juu ndugu zetu.
So kitu gani ambacho kinamfanya Mwasiti awe sio mtu ambaye mwenye amsha, sio mtu ambaye pia anaonekana onekana?
Namba amezitaja hapo, mnaweza kuwapigia simu kuwapelekea chochote jamani, kidogo mlicho nacho.
Ile mikiki mikiki yenu mnayoitaka. Na mambo mengi nilikuwa nafanya. Mimi nina miradi ya kuzunguka kwa ajili ya watoto wa kike Tanzania.
Kwa hiyo baada ya kusema hivyo, mimi niseme tu nashukuru sana kwa wote mliofika.
So hiyo nayo inanifanya niko busy sana.
Inshallah Mwenyezi Mungu awabariki.
Mambo yangu mengine ya biashara yanakuwa yananibana, lakini all in all vikubwa ambavyo ninavyofanya nilikuwa najipanga kwa ajili ya albamu yangu ya tatu. Hiyo ndio nilikuwa sitaki kukurupuka, nilikuwa nataka kufanya muziki mzuri kabisa, yani nikija na ile package album watu watasema okay, kumbe alikaa kimya lakini alikuwa anafanya vitu vya maana. So nilikuwa na vitu kama vitatu vinne hivi vilikuwa kidogo vimenibana, lakini nimeanza na Genge. Nafikiri watu wameiona wimbo wa Karibu Gengeni, ndio nimeanza nayo.
Yeah, sure.
Kinachofuata ni album.
Okay. Ni lini maybe tutarajie, ni mwaka huu Julai?
Julai, mwezi wa saba, ya mwezi wa saba album itakuwa tayari kabisa.
Kuna collaboration za international au ni watu?
Kuna collab zipo mbili nzuri kubwa, lakini zipo nyingine za nyumbani hapa.
Okay. Na vipi unapa nafasi wasanii ambao pia maybe hawajapata nafasi labda kusikika?
Mi huwa nafanya hivyo miaka yote, huwa nafanya hivyo kwa producers, kuanzia producers wadogo kabisa, inawezekana hujawahi kumsikia, lakini unaweza kumsikia kuna albamu yangu, wanamuziki wachanga, mara nyingine nawapa nafasi ya kuniandikia kazi, wananiandikia, mara nyingine kama ana uwezo mkubwa naweza kumweka kwenye album tukafanya naye kazi. Kwa hiyo sio kwa sababu wewe mchanga basi nikuonee huruma, naangalia kitu, naangalia mtu ambaye mimi naweza nikamleta kwenye maisha ya muziki nikamsaidia akakua, na sio tu mtu ambaye anapenda kufanya muziki, lakini mtu ambaye anaamini muziki ni kazi yake. Ya.
Okay. Unaamini kutoa ngoma back to back, leo umeachia, mwezi ujao umeachia, inaweza kuwa ngoma zingine za nyuma?
Sijui, inategemeana na muziki wako.
Unanielewa? Sijui, lakini kama ni mfumo wako ambao umejiwekea hivyo, so obviously itakuwa inakukula kama ukinyamaza bila kutoa wimbo. Lakini kama ni system ambayo sio sawa, mimi mara zote huwa naacha nafasi kubwa sana kuwapa watu nafasi.
Waandishi wa habari, nadhani ningepata muda sasa hivi kidogo wa kuwapa wenzangu zawadi, alafu mkaendelea kuwahoji ili tuendelee na vitu vingine, si ndio?
Na inawezekana leo usingenihoji kama ungekuwa unanisikia kila siku, kwa sababu si unajua una uhakika kunisikia mara kwa mara. So nilikuwa najaribu kidogo kubadilisha mfumo wangu wa kazi. Sipendagi kuwasemea watu wengine na mifumo yao ya kazi, kwa sababu wewe unajua kwa nini unafanya hivyo, kwa faida yako wewe ya kibiashara, umeelewa? Kwa mimi mfumo wangu wa kazi nilisema uwe hivyo tu. Ya, uwe hivyo, yani niseme natoa wimbo baada ya muda fulani, wimbo baada ya muda fulani, na sio back to back. Na nimekuwa hivyo toka naanza muziki. Sasa hivi na miaka 15 kwenye muziki, naenda 16. Nimekuwa ni hivyo. Ukiona Nalivyopendwa ni wimbo ambao umekaa mwaka mmoja, sio Kisa Pombe mwaka mmoja, si na ukisikiza leo Nalivyopendwa ni kama imetoka jana. Umeelewa? So inategemeana na wewe na kazi zako ulizozitoa unaziamini kiasi gani. Na mimi hata mimi mzunguko wangu wa kazi nilikuwa nataka unipe na nafasi ya kufanya vitu vingine pia. Maisha ya muziki unayajua, unaenda ukisogea, lakini unaenda ukisogea na miaka pia ya kwako inasogea. So obviously lazima ujipange na vitu vingine nje ya box. Yeah.
Sawa, nataka kusikia kutoka kwako. By the way, hatukupata nafasi, labda maybe kama hujazungumza kwangu, labda ulizungumza sehemu nyingine. Si kwamba umesikia kwamba Vanessa Mdee ameacha muziki, ulichukuliaje kwako?
Niliumia lakini nilimuelewa. Kuna wakati inafika stage unasema, what am I doing? Nafanya nini mimi? Unanielewa eh? Unawezekana unatoa pesa nyingi halafu hairudi. Na sio Vanessa, mimi kuna mwanamuziki mwingine aliniambia before hata Vanessa hajaamua kufanya vile. Yaani alinipigia simu kabisa akaniambia, unajua nini Mwasiti, mimi natoa hela nyingi sana lakini hairudi, nafanya video za hela nyingi sana lakini hairudi. Mimi bwana, hebu ngoja nipumzike. Yaani sio ngoja niache, ukishasema ngoja nipumzike ina maana unauweka muziki mbali kidogo, unafanya vitu vingine. Mimi kwangu Vanessa nilimuelewa. Iliniumiza kama shabiki wa Vanessa na kama mwananchi wa kawaida, lakini pia ni mwanamuziki. Upande wa mwanamuziki haikuniumiza sana kwa sababu nilimuelewa Vanessa. Kwa sababu hizi situations zinawakuta watu na zinawaumiza, inategemea tu wewe moyo wako mgumu kiasi gani, umeelewa? Mimi na miaka 16 haimaanishi kwamba sijapataga zile ups and downs.
Jamani, napenda kuwakabidhi zawadi zangu.
Zilikuwa nyingi, zilikuwa kubwa, lakini niliamua kwamba why not?
Rukia Ruki, kina Zai, naombeni mje.
Ngoja tu nikomae nalo. Lakini nafikia stage unasema ngoja nifanye na vitu vingine.
Skyla mko wapi?
Yeah.
Fredi wai.
Uliwahi kupitia situation kama ambazo amepitia Vanessa?
Wote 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 mtoa zawadi.
Hapana, sijawahi, kwa sababu mimi ni mtu ambaye niliwahi kufanya vitu vingi mapema sana. Kama umekuwa ukinifuatilia kazi yangu, nimekuwa ni mtu ambaye nimetoka nje ya box nikifanya vitu vingi kwa muda mrefu sana.
Nakuona Yusuf.
Ningekuwa sina vitu ambavyo nafanya nje, sijui ningekuwa nafanya nini. Umeelewa eh? Kwa sababu mziki unauona ulivyo mziki. Mziki unaenda, generations zinaenda zinatofautiana.
Tabu Mtingita ndio naingia sasa hivi kweli.
So mimi kwangu nafikiri Vanessa alifanya maamuzi ambayo kwake alikuwa ni sahihi na aliyafanya kwa wakati sahihi wa kwake.
Tabu, you are late.
Na Vanessa ni mwanamuziki mkubwa, so anytime akitaka kurudi kwenye muziki ana nguvu hiyo ya kurudi kwenye muziki.
Tabu, are you serious?
Yeah.
Sawa, wakati dada yetu Rose amepanda kwenye stage hapa ka freestyle kidogo, ulitoa comment ukasema kwamba ni shabiki yako, shabiki yake.
Tabu, this is the Easter. Not wedding.
Yeah, Rose.
Hiyo ni real kabisa kwamba ni kutoka moyoni?
Kabisa kabisa. Mimi Rose mshikaji wangu sana. Yaani katika Bongo Movies, Rose mimi ni mshikaji wangu sana.
Swahumu.
Mimi Rose nilikuwa karibu naye kuanzia mwaka juzi, nilikuwa karibu naye sana.
Mpige Tabu Mtingita maji jamani, Tabu.
Ni vitu vingi sana tulikuwa tunafanya pamoja kwa ajili ya watoto wa kike mikoani.
Tabu, kabla hujafika kupatia zawadi. Naomba nimpatieni Tabu zawadi.
So mimi Rose ni mshikaji wangu sana.
Naomba
Na Rose anapenda muziki. Mimi nimegundua Rose anapenda muziki baada ya kuwa tukiwa huko kwenye mikoa, Rose ana perform wimbo wangu kwenye stage.
Wacha.
Anachana kabisa ile verse ya Chidi Benz yeye mwenyewe. Unaona? Kama Rose kumbe unapenda. Mimi napenda muziki. Mimi siku moja nitawashangaza. Kwa mimi hivyo mbona Rose ametoa wimbo hata sikushangaa.
mengine sio kutumia nguvu.
Watu wengine wanathubutu, which is very good, kuliko kukaa mwache athubutu. Na mimi sidhani kama Rose amekosea ku rap. Hapana. Kwa sababu kuna watu wengine ambao wanaimba hata tuwakubali hivyo, lakini tunawasikiliza.
Process process.
Yeah, so mimi nafikiri Rose watu wampe nafasi ya kumsikiliza.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.